Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Baadhi ya watu wanajitenga na kanisa, wanajitenga na kanisa, wanachoka, wanakatishwa tamaa, si kwa sababu mafundisho ya Bwana Yesu hawayaelewi, wanayaelewa, wanayapenda, lakini mwenendo wa kanisa unawapa tabu. Ngoja niwape mifano hii mitatu. Mfano wa kwanza, siku moja nilienda katika usharika fulani, sitautaja jina. Walikuwa wameniandikia barua mara kwa mara, wametuma mwinjilisti amekuja kuniona, wanasema wamepata kiwanja cha ardhi kilicho jirani na kanisa, wanaomba dayosisi wasaidie kukinunua. Nikasema nendeni mpige bei, mkimaliza mnijulishe, nitakuja tuangalie namna ya kukinunua. Nilipofika katika usharika huo na mtaa huo, mwinjilisti akanipeleka pembeni, akasema kiwanja tayari, bei yake, akanitajia bei. Nikiwa sakrastia najiandaa, akaja mgurusi kazi, akainama sikioni, akaniambia kiwanja bei yake ni hii. Nikamuuliza mchungaji kabla hatujaingia kanisani, akasema ndiyo, kiwanja na habari, bei yake ni hii. Bei ya mchungaji, bei ya mwinjilisti, bei ya mgurusi kazi zinatofautiana kwa kiwanja kile kile. Hilo ni kanisa, sio pango la wanyang'anyi. Kanisa sasa linapata wapi msuli wa kuisema serikali, wa kuikosoa serikali kwamba kuna rushwa, kuna ubadhirifu, kuna kupiga dili, ikiwa sisi wenyewe ndani ya kanisa tunapiga nini? Dili. Mmenielewa? Mfano wa pili, katika usharika mmoja, dayosisi hii ya Karagwe, watu wanatoa sadaka, wanahesabu, wanasaini. Na sisi mnajua kutuonea, mkisha saini huko mkaficha ficha masadaka yenu, mkabadilisha matarakimu 8 ikawa 0, 1 ikawa 4, mnatuletea na sisi tuweke nini sahihi, ili tuwe mashahidi wa ubadhirifu wenu mnaoufanya. Sasa wachungaji wanaweka sahihi, fedha zinakusanywa, anapewa mwinjilisti azipeleke benki siku ya Jumatatu. Tunaelewana? Wamekusanya 200,000, mwinjilisti anapeleka 100,000 benki. Moja anajua inakokwenda. Pay slip anaficha. Na mchungaji inaonekana alikuwa busy sana, hafuatilii kujua pay slip iko wapi. Anajua mwinjilisti ni mtu mwaminifu. Mnasikia wainjilisti eh? Anajua ni mwaminifu. Muda ukaenda miezi miwili mitatu minne, mchungaji anakuja kwenda kuomba benki balance benki. Hela anazoziona ni kidogo sana, hazilingani na fedha ambazo aliamini ziko wapi. Anamwita mwinjilisti, niletee pay slip. Wakaanza kuzungushana. Alipokuja kuzipata pay slip zote alizoweka benki, kiasi cha shilingi milioni 10, 15 akionekana. Zilizoandikwa kitabuni kwamba zimeenda benki sizo zilizokwenda benki. Hilo ni kanisa, sio chama cha msingi, sio sakosi, sio chama cha kufa na kuzikana. Ni nini? Kanisa, sio pango la wanyang'anyi hilo. Mnijibu, sio pango la wanyang'anyi hilo. Tunapata wapi mshipa wa kukosoa wengine ikiwa hata sisi wenyewe ndani ya hekalu tunafanya yale yale tunayoyakosoa? Kanisa, wazee wakakaa wakaamua kwamba wana madeni, wauze kiwanja fulani cha kanisa wapate fedha, wauze nini, walipe nini.
Madeni meshauzwa, ikaonekana deni halijafanya nini? Halijaisha. Wakati wao walisema bei hii ndiyo kiuzwe na fedha itatosha kulipa nini? Madeni, na fedha zitabaki. Sasa kiwanja kimeuzwa, deni limefanya nini? Limebaki. Ukienda aliyenunua fedha anazokuambia alilipa ni tofauti na mwenyekiti anazosema kwamba alipokea, ni tofauti na mchungaji anazosema alifanya nini, alipokea. Ukienda TRA walikokwenda kuweka sijui nini, TRA wanasema na wao tofauti. Hilo ni nini? Kanisa. Tunaelewa? Naona mnatoa macho, mnanielewa? Hilo ni nini? Kanisa au pango la wanyang'anyi? Pango la wanyang'anyi. Nyinyi hapa mko salama? Mko salama hapa? Hakuna sadaka zinazofichwa chini ya mkeka? Yalikwisha. Niliwahi kuwakamata wakati fulani huko nyuma, nakumbuka. Hiyo tabia imeisha. Sasa ndugu zangu, nataka kuambia Jumanne Takatifu, katika siku kama hii kwenye Juma Takatifu ni siku ya hukumu. Bwana anahukumu watu wote wasiomzalia matunda. Iweni macho, msije kuhukumiwa kama ule mtini. Na hili ndilo neno la Mungu.
Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.